Ndani afu naonyesha mikono hivi.
Mbona mtaji unaaga kina nani sasa?
Bye.
Bye ndugu yangu, bye bibi yangu.
Amin.
Smile kidogo bibi harusi. Asante. Na smile kidogo. Asante.
Tulia hapo hapo dada. Tulia hivyo hivyo.
Naomba bibi sasa waende.
Ngoja ngoja ngoja. Ehe, sasa dada unaruhusiwa kucheka. Usiachie. Hivyo hivyo wakati video inapanda unaendelea kutabasamu chilili.
Okay. Asante.
Ah.
Tayari.
Jamani, tumekuja hapa, shughuli yetu ndio imefikia pahali sasa. Bi harusi si ndio huyu? Maana nyote mmependeza, ndio huyu. Aha. Basi tumekuja kwa utaratibu wetu. Kwanza, ndoa ya Kiislamu lazima tupate ridhaa ya huyu bi harusi, manake hatuwakutanishi pamoja pale kwa taratibu za Kiislamu. Kwa hiyo tunapata ridhaa yake, alafu ndio tuende tukafunge ndoa. Anaitwa nani? Rabia. Rabia. Rabia binti nani?
Ramadhani.
Ramadhani. Haya, Rabia binti Ramadhani, sisi ni ujumbe tumekuja hapa kwa ajili ya kupata ridhaa yako. Rabia binti Ramadhani, sema labbaika.
Naam. Rabaika.
Labbaika ndio kuitikia. Tumekuja kuchukua ridhaa. Kuna bwana anaitwa Hamisi bin Suleimani Juma, unamfahamu?
Ndio nafahamu.
Unamfahamu eh? Kwa hiyo tumekuja hapa tunataka kukufungisha ndoa na bwana Hamisi bin Suleimani Juma. Je, umeridhia swala hilo?
Ndio nimeridhia.
Umekubali?
Ndio nimekubali.
Kwa hiyo unanipa idhini nikakuozeshe?
Ndio.
Unanipa idhini hiyo kabisa kwa moyo mweupe?
Ndio. Ndio.
Okay. Na ni ndoa yako ya kwanza hiyo, ushawahi kuolewa?
Hapana.
Hii ndio ya kwanza eh?
Ndio.
Jamani, mwasikia anamuuliza?
Haya, tumesikia eh?
Aha. Naam, na katika taratibu ya Kiislamu kule tuna utaratibu wa zawadi ya anaopewa mwanamke anayeolewa, tunasema ni zawadi. Ile inakuwa ni siri kati ya na yule muoaji, ile inayokulenga wewe moja kwa moja. Zawadi hii wewe ulishaipata, ambayo tunaita mahari, hujaipata, lakini mmekubaliana kwamba utapewa.
Sijaipata bado. Ndio. Ndio.
Ni nini?
Mashafu.
Mashafu. Aha. Basi inshallah sisi tukaozeshe. Kuna swali lingine lolote jamani la ziada?
Hapana, tumeafiki.
Ashakubali, ashatoa ridhaa na mahari yake ni mashafu, na ile mashafu umeiona pale iko iko pale.
Ipo pale.
Kwa hiyo nafikiri italetwa hapa muda si muda. Kwa hiyo sisi tunaendelea na zoezi la ndoa, sawa?
Kina bibi mmekubali?
Ndio.
Eh?
Tumekubali.
Ndio anakwenda kuozwa hivi. Sio tukafika pale ukasema hapana. Kwa moyo mmoja eh?
Haya, baadaye inshallah.
Inshallah.
Sasa ni zamu yako, sisi ruksa, tuendelee.
حبيبنا محمد مصطفى الفاتحة.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يسر علينا أمورنا أمور الدنيا والآخرة. اللهم يسر علينا أمورنا أمور الدنيا والآخرة. اللهم يسر علينا أمورنا أمور الدنيا والآخرة. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. وصلى الله عليه وسلم.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'd, fa inna Allah ahalla nikaha wa nadaba ilayhi wa harrama as-sifaha wa awada adhab al-alim alayhi. Wa qala ta'ala ba'd a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa la taqrabu az-zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala aidan, bismillahir rahmanir rahim, ya ayuha an-nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala aidan, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala aidan, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna min al-faizin, Allahumma ij'alna min al-faizin, Allahumma ij'alna min al-faizin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ma'shara shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarji. Wa qala sallallahu man tazawwaja faqad istakmala nisfa dinihi falyattaqillah fi nisfi al-baqi. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala, wa qala Rasulullah sallallahu aidan, tazawwaju alwalud alwaduda fa inni mubahi bikum yawm alqiyama. Qulu jami'an astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Sogea sogea karibu shika.
Bwana Hamisi Suleiman Juma,
Naam.
umekubali kumwoa binti yangu Rabia Ramadhani Kimomo kwa mahari mlikubaliana?
Rabai. Rabai, nimekubali kumwoa kwa mahali tuliyokubaliana.
Taji, nimekubali
Mwana
Nimekubali kumwoa Rabia Ramadhani Kimomwe kwa mahali tuliyokubaliana.
kumuoa.
Bwana Hamisi Suleiman Juma, umekubali kumwoa binti yangu Rabia Ramadhani Kimomwe kwa mahari mlikubaliana?
Naam. Rabai, nimekubali kumwoa Rabia Ramadhani Kimomwe kwa mahali tuliyokubaliana.
Ndio. Weka ndio.
Ndiyo, nimekubali kumwoa Rabia Ramadhani Kimomwe kwa mahali tuliyokubaliana.
Bwana Hamisi Suleiman Juma, umekubali kumwoa mwanangu Rabia Ramadhani Kimomwe kwa mahari mlikubaliana?
Naam. Rabai, nimekubali, ndiyo, nimekubali kumwoa Rabia Ramadhani Kimomwe kwa mahali tuliyokubaliana.
Inshallah nimekuoza mwanangu Rabia Ramadhani Kimomwe.
Sema nimekubali au nimemuoa.
Nimekubali. Nimemuoa.
Aisha. Barakallahu fika wa jamaa bainakuma bikhair. Ya Fatih.
Al-Fatiha.
Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu. Allahumma inna nastahfizuka wa nastaudiuka adyanana wa anfusana wa ahlana wa auladana wa kulla shay'in atitana. Allahumma jalna wa iyyahum fi kanafika wa amanika wa jiwarika wa iyadhika min kulli shaytanin marid wa jabbarin anid wa dhi aini wa dhi baghi wa min sharri kulli dhi shar innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma jamilna bil afiyati was salama wa qina bit taqwa wal istiqama wa idna min mujibati nadama innaka sami'u du'a. Allahumma sahhil lana min kulli ma nurid wa najina min kulli ma nakhaf bi fadlika ya latif bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallam. Kabil muslimina takbira. Allahu akbar. Kabil muslimina takbira. Allahu akbar. Kabil muslimina takbira. Allahu akbar. Anyuka toa mikono sasa. Wewe bwana harusi na mpambe wako, toeni mikono hapa kwa watu wote waliokaa hapa. Kuanzia kule kule kulia kule pembeni kule. Toa mkono bwana harusi na mpambe wako. Naam, Sheikh Saidi nafikiri hapana, tumekutana watu wachache, itabidi kilima chako kidogo wewe. Hapana. Hapana. Tabaruku Sheikh, tafadhali. Kubwa dawa. Amin. Kidogo tu pointi chache, hata dakika ngapi, ili mradi useme. Hapana, sio lazima. Sheikh Saidi, hizo aya moja tu.
Nataka maandalizi.
Shughuli yetu ishakamilika.
Ndoa ishafungwa kwa mujibu wa taratibu na sheria za Kiislamu. Tena mzee mwenyewe ambaye ni babu wa biharusi ambaye ni mhusika mkuu amefanya ile shughuli. Kwa ndoa yetu imekamilika. Waislamu, fadhila za ndoa tuelezwa kila siku kwamba ndoa ni ucha Mungu, ndoa ni nusu ya dini, ndoa ni kuhifadhi mwili wako. Kwa hiyo fadhila za ndoa tuelezwa kila siku kwamba mtu mwenye kuoa ametimiza ucha Mungu, mwenye kuoa amekamilisha nusu ya dini yake, mwenye kuoa amehifadhi mwili wake. Hayo mambo yanasemwa kila siku. Nilimwambia Sheikh Saidi aseme kidogo, lakini ametahadhari. Kwa hiyo na mimi kwa muktasari tunasema hivyo kwamba kuoa kuna fadhila kubwa, bali ndoa ni suna ya mitume, na Mtume sallama amehimiza sana watu kuoa, na sheria ya Kiislamu inasema ndoa ni sunna kwa mtu ambaye hajaoa na ana uwezo wa kumiliki nafsi yake na matamanio ya wanawake. Itakuwa ni sunna kwako kama wewe uwezo wa mahari unao, lakini wewe wanawake kwako hawakusumbui, una uwezo wa kumiliki tamaa zako, ndoa itakuwa ni sunna. Lakini ndoa kwako itakuwa ni wajibu ikiwa una uwezo wa kutimiza mahari, lakini wewe huwezi kujizuia na matamanio ya wanawake, wewe itakuwa ndoa kwako ni lazima. Kwa hiyo kwa Sheikh Hamisi kufanya kitendo hiki amefanya jambo kubwa sana. Mambo matatu makubwa ameyasema hayo. Kwanza ametimiza ucha Mungu, pili amekamilisha nusu ya dini, lakini tatu leo amehifadhi mwili wake, kwa sababu itakuwa ni yeye na mkewe tena, hautaonekana onekana ovu na watu wengine. Tunamuhusia Bwana Hamisi kuishi ndoa hii katika maisha ya ucha Mungu kama Uislamu ulivyokuwa umeagiza, taratibu za ndoa zikifuatwa hivyo. Ndani ya ndoa yenu mumtangulize Mungu. Ndoa yenu kuanzia leo mpaka mwisho muwe mwafanya ibada, muabudu Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Kila jambo ni ibada mtakalofanyiana, mwafanyiane hisani, mwafanyiane mambo yaliyokuwa mema. Sitaki kueleza aya nyingi na hadithi nyingi katika hili kutokana na muda, lakini kikubwa na kuhusia sana ndoa yako uishi Kiislamu. Usiishi ndoa kwa kuigiza watu wala kuigiza mtu akajifaharishe na hivyo. Kwa hiyo inshallah kwako wewe tutakuhusia ucha Mungu, lakini sisi tuliokuwepo ambao tushaoa na sisi kupitia huyu bwana huyo, kama tumekumbushwa, kama umelegea legea katika ndoa yako kufanya ucha Mungu, kama mkeo humuhimizi mambo ya kheri, kama wewe mwenyewe ufanye ibada, bali tusumie ndoa hii kama chachu kwamba umekumbushwa sasa na wewe kuimarisha ndoa yako. Ama wale ambao hawajajaliwa kuoa, inshallah waombe Mwenyezi Mungu awape uwezo wa mahari, nasema haya ya kuweza kuoa, na wachukulie kitendo cha huyu bwana kwa iwe ni chachu, wapate wivu, wapate kijicho kwamba na yeye inshallah aweze kukamilisha swala hili katika muda mfupi ujao. Mwenyezi Mungu atuwafikishe inshallah. Allah Allah kumcha Mwenyezi Mungu katika ndoa yako, Allah Allah kumwabudu Mwenyezi Mungu na kuwapenda ndugu zako na ndugu za mke na kufanya mambo yote, ule undugu huo umeunganika vizuri. Kwa machache haya aqulu qawli hadha astaghfirullah azim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Anakuja huko bwana harusi.
Nimekuchagua wewe uwe wangu. Safari ndefu ya mwanadamu, maisha na mapenzi, iwe mke au mume, mara moja hubahatika maishani mwako kumpata mtu fulani ambaye huwa ni maalum kwako, kipenzi cha moyo wangu.
Tayari.
Kwa kiasi kikubwa nimetambua na kuamini kuwa kukutana kwetu mwanzo wa kutimia kwa ile ndoto yangu ya siku nyingi, kwani pendo letu linakuwa kulingana na wakati.
Kwa kule kidogo. Tayari. Haya, mkono mmoja wa kulia mbele, mkono mmoja umwekea hapa. Wa kulia
Kila siku maishani mwangu nilikuwa na ndoto.
ya tunaenda mpaka tuombe dua. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Dua mzee.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Amin.
Rabbana anta as-sami'ul alim ya maulana tub alaina anta tawwabur rahim.
Amin.
Rabbana atina dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.
Haya, weka hapo. Na wewe kaa huko. Na wapambe wako wapi?
Haya jamani, ndugu tuliohudhuria hapa, kina bibi, ndoa hii ishakamilika, hawa sasa ni mke na mume. Kwa hiyo sisi kama watu wa dini tuanze na sisi kutoa maelekezo yenu, na nyinyi baadaye mtatoa maelekezo yenu. Bwana Hamisi na Bi Rabia, nyinyi mshakuwa mume na mke, mshakuwa mume na mke. Kwa hiyo kwanza kikubwa nawahusia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ndoa yenu hii muishi kiuislamu, Uislamu unavyotuongoza. Bi harusi uone kwamba Uislamu unanitaka mimi niwe vipi kwa mume wangu, ujue kwamba Uislamu unataka uwe vipi kwa mkeo. Kikubwa Uislamu unawahusia mkiwa katika ndoa kwamba muishi kwa kupendana, kwa kuthaminiana. Jukumu kubwa uliokuwa nalo Bwana Hamisi sasa hivi, huyu ni mkeo. Kwa hiyo mahitaji yake ya msingi yote yako juu lako wewe, ni wajibu kwako wewe, wala si khiari kumtimizia mahitaji yake yote ya msingi kama binadamu, iwepo vyakula, makazi, mavazi na kadhalika, na kumuuguza na vitu kama hivyo. Kikubwa uwe na upendo wa dhati na mkeo, uwe mwaminifu zaidi na mkeo. Wako wengi humu wamejazana, lakini mpaka umemwona huyu ni kwamba umeona ndio atakufaa. Kwa hiyo hilo litimize katika ndoa yako. Ndoa yako sasa hivi ndio inaanza hapa. Hapa ndio ndoa inaanza, huko sio kwamba ndio imekamilika. Kwa hiyo yale limekuwa mkiyafanya kabla, myatimize zaidi katika mapenzi. Uislamu hautuwekei mpaka wa kumfanyia mapenzi mkeo. Hakuna mpaka wa wingi, yani umfanyie kila kilichokuwa cha halali kumfanyia mkeo unaruhusiwa. Kwa hiyo ujitahidi katika hilo, kumfanyia mapenzi mkeo, kama ni kumletea zawadi, kama ni kumfanyaje, kama ni kumpikia, kama ni kumfulia, yote Uislamu haukatazi. Umeruhusu kufanyia mapenzi mkeo uwezavyo. Ukisema wambeba, ukifanya wamfanyaje, utakachoweza kinaruhusiwa. Kwa hiyo kikubwa ni kuonyesha mapenzi zaidi katika ndoa. Mnatakiwa mshindane katika kuonyeshana yale mapenzi, wala msitegeane. Kila mtu wajitahidi kuonyesha mapenzi zaidi kwa mkeo. Bwana mmoja alikuja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rasulullah, ni ipi haki ya wake zetu? Yule bwana akamwambia na Mtume, haki ya mkeo kwako ni utakapokula wewe ule pale, ukila wewe na mkeo ale, na utakachovaa na mkeo avae. Kwa hiyo haya hii maswahaba akaifasiri kwamba mtu hata akiwa yuko wapi huko, hata akinunua ndizi basi huwa azinunua mbili, hata kama ni kwa wale tunaopita anunua mbili, akila moja nyingine aitia kwenye koti, haja nayo nyumbani. Akinunua pipi anunua mbili, hata kama atakula yeye pale pale, moja ileta kwenye koti. Akirudi kwa mkee naye anamwambia, bwana, mimi nimetembea huko mmekula karanga za kwako hizi, nimetembea huko mmekula ndizi ya kwako hii. Ndio inavyotakiwa hivyo, ndio maana ndoa zilidumu. Kwa hiyo kikubwa bwana, umuongoze wewe, ndio kichwa utasema, umuongoze mkeo katika njia zilizokuwa za kheri, njia ya kumjua Mungu, njia ya kumwabudu Mungu na kuwa na mapenzi ya dhati na kuwa wacha Mungu katika ndoa yenu. Ni binadamu huyu, binadamu yote hakosi mapungufu ya hapa na pale. Ikitokea kukoseana, wewe kama mume usitumie maguvu. Tumekatazwa kutumia maguvu sisi Waislamu katika kumrekebisha mke. Kumrekebisha mke unatakiwa uende taratibu, uende kwa busara, umrekebishe taratibu, wala sio nguvu. Tumeambiwa katika hadithi kwamba mke ameumbwa kutokana na mbavu hii, na kama kuna kitu kimepinda basi mbavu ni zaidi. Mbavu iko kama mwezi imepinda hii. Kwa hiyo unatakiwa ukiishi naye mwanamke huo unamnyosha kidogo kidogo, maana ile mbavu ukitaka inyoshe iwe kama rula kwa dakika moja utaivunja, na kuivunja ndio kuachana kwenu, na ukiacha kwamba usinyooshe itazidi kupinda hivi. Kwa hiyo kikubwa unakuwa kati kwa kati unamnyosha kidogo kidogo, unatumia njia za busara, unamuita ndani, kosa lake unamuelewesha. Ndio Uislamu unavyotuambia, hakuna mtu aliyekamilika, labda utengeneze wewe kama una uwezo wa kutengeneza mtu wako, lakini watu wote na mapungufu ya hapa na pale, na wake wote ni kama huyo alivyo. Kwa hiyo kikubwa kutumia procedure hizo. Na pia Bi Rabia, na wewe kwa ufupi.